Waangalizi wa uchaguzi kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wamewataka Watanzania kuwa watulivu na kufuata sheria na kanuni za nchi katika kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba 25 ili kulinda na kudumisha amani ya nchi iliyopo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika ufunguzi rasmi kwa kazi ya waangalizi hao, katibu mkuu mtendaji wa SADC Stergomena Lawrence amesema utulivu wa Watanzania katika kipindi cha uchaguzi huo ndio utakaofanya nchi iwe na amani endelevu. Ametoa wito kwa viongozi wote wa vyama vya siasa kuzingatia na kuheshimu misingi ya demokrasia ili uchaguzi uweze kuwa huru na wa haki. Aidha, katibu mkuu mtendaji huyo wa SADC amewaasa Watanzania kuepuka vitendo vya chuki na uchochezi vinavyoweza kusababisha Tanzania kupoteza sifa yake ya kuwa kisiwa cha amani ambayo imedumu kwa miaka yote tangu nchi hiyo ipate uhuru.
Lakini amani inadumishwa kwa sababu amani ni kitu cha muhimu sana, na sisi tulipoanza kuungana tulianzia mbali, lakini moja ya msingi mkubwa katika umoja wetu ni kuhakikisha kwamba tunadumisha amani na usalama.
Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa toka nchini Msumbiji, ambaye pia ndiye kiongozi wa timu ya waangalizi wa uchunguzi toka SADC, Odelmiro Baloi, amesema anaamini Tanzania ambayo pia ni mwanachama wa SADC itafanya uchaguzi huru na wa haki kwa kufuata misingi ya sheria na demokrasia. Kiongozi huyo wa timu ya waangalizi wa uchaguzi toka SADC ameongeza kuwa SADC itafanya kazi ya kusimamia uchaguzi kwa haki bila upendeleo wa upande wowote na itahakikisha amani ya Tanzania inaendelea kuwepo kabla na baada ya uchaguzi.
This country has its own laws and regulations, and those are to be fully respected. They are in line with all the mechanisms and instruments I have referred to, but they prevail.
Jumla ya waangalizi 86 wa kutoka SADC wamekwisha wasili nchini tayari kuanza kazi ya kuangalia na kusimamia uchaguzi mkuu unaohusisha vyama vingi vya siasa na wenye vuguvugu kubwa la ushindani miongoni mwa wagombea. Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.